Nataka kufundisha. Pia mwenzako, fungua Biblia yako sasa na kalamu na karatasi. Mwambie leo tunataka kufundishwa. Sasa nataka nikuambie kitu moja. Ukiwa na rafiki yako mmefungua kampuni na yeye. Sasa tunaanza kufundisha, nimeanza. Mkiwa na mtu watu wawili watatu mnafungua kampuni, au mko watu wawili mnafungua kampuni. Watu wangapi? Wawili mmefungua kampuni na majina yenu imeandikwa pale. Wakati mmefanya kazi mmepata pesa, si mtu lazima apate share yake kulingana na vile ame invest, si ndio? Kama ulitoa 70% every month utakuwa ukipata 70. Kama ulitoa 100% utakuwa ukipata 100. Na kama hamuna uhusiano na mtu na hamuna kampuni na yeye, anaweza kuja aitishe kitu kwako. Ataitisha nini? Jina yake haiko hapo. Hakuna mahali umeanza kazi na yeye na hakuna uhusiano yoyote. Lakini mtu mko uhusiano na yeye ako na haki aitishe haki ya. Number two. Kama hiyo kampuni haina security inaweza kuendelea? Tuseme haina security, yani kila kitu inafanyika hivyo, kila kitu kikifanyika inaweza haribika, hata kazi inaweza anguka without no management, no security. Kwa hivyo haiwezi kaendelea. Nataka nikuonyeshe leo kwa sababu wapendwa, kile kinafanya tukose kubarikiwa. Sisi ni watu ya Mungu na Mungu ametuahidi baraka na ametuambia nitawabariki. Hata aliambia Ibrahim nitambariki kama mchanga ya bahari au nyota za mbinguni. Kwa hivyo sisi ni uzao wa Ibrahimu na tumewekwa katika agano ya kubarikiwa kwa sababu number 1 tumeokoka na tumebatizwa na tunaitwa kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo kila siku tunasalimia na Bwana asifiwe. Hiyo ndio kampuni yetu. Lakini Mungu wakati ametupatia hii kampuni yetu, hiyo katika hiyo kampuni iko na branch mingi, iko na department mingi, na kila department kuna biashara, kuna duka, kuna wholesale, kuna ile kazi umeajiriwa wewe, ya manager, wewe pengine wewe ni secretary, lakini umeajiriwa. Lakini yule ambaye mnafanya kazi na yeye, yeye hataki percent kubwa, anataka just 10 10. Na huyo mwenye 10% ndio mwenye kukupatia kila kitu. Yeye 100%. Kama kampuni yako imefanywa by 100%, yeye ndiye alikupatia 100 by plus. Lakini yeye hataki hizo zote. Amekuamini kwa sababu umeokoka na unajiita umeokoka na wewe ni wa Yesu. Kwa hivyo anakuamini na amekupatia 100 by, sema by plus. Lakini yeye hataki yoyote, hata hataki 80, hataki 70, hataki 20, anataka just 10. Lakini 10 tumemnyang'anya. Tumefanya nini? Tumemnyang'anya 10%. Na ndio unakuta sisi tumeajiriwa, sisi tunafanya kazi, sisi tunajiamini, lakini hatujaweka Mungu katika ile kampuni tulifungua na yeye. Yes, tulifungua na yeye, hata yeye ndiye alituahidi, hata yeye ndiye alianza, hata yeye ndiye alifanya hiyo ufike mahali umefika, na akakwambia mimi sitaki kitu kubwa, nataka 10%. Lakini ikafika mahali ukaanza kujiamini, ukasahau na yule mliweka ahadi na huyo ndio Mungu. Anaitwa nani? Sasa Mungu anataka kila kitu unafanya umwaminie. Number 2, kama hauheshimu mtu utamnyang'anya. Is it true? Kama uheshimu mtu utamfanyia madharau. Kama umheshimu kuna mambo mengi itatokea. Lakini kama unaheshimu mtu unatakiwa kumfanya aje? We, kama unaheshimu mtu na unampenda unatakiwa kumfanya nini? Sema kumpatia haki yake. Fungua Biblia kwanza tuanze. Kwanza fungua Methali 3 tuanzie mstari wa 5.
Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote,
Mtumainie Mungu kwa moyo. Number 1 ni kumtumainia Mungu.
wako wote.
Nimesema wakati unatumainia mtu lazima unamweka imani kwa utumainie Mungu. Kila unafanya chochote unafanya unatumainia, unaamini Mungu, unamwaminia Mungu kwa kila jambo. Either ni mfanyabiashara, either wewe ni dereva, either wewe unafanya kazi gani. Washaka kuamka ukifikiri wewe umetosha. Juu kesho ulifanya kazi, unaamuka ukifikiri ndivyo leo utafanya kazi. Biblia imesema lazima tumwamini Mungu kwa kila jambo. Number 1, lazima, point number 1, lazima umwamini Mungu. Usipoaminia Mungu katika kile unafanya, kumwamini yani nini? Unamwaminia kwa kile utafanya, hata yeye ako wapi?
Mnanishika? Soma point 2.
Wala usitegemee akili zako mwenyewe.
Wala usitegemee akili zako. Na hapo ndio nimesema watu wengi wanafikiri ni yeye. Wakati umeona baraka unasema ni wewe. Wakati umeona muujiza unafikiri ni wewe. Lakini Mungu amesema usitumie akili zako wewe.
Mwenyewe.
Akili zako, yes, umepatiwa akili mzuri, lakini uweke Mungu katika ile mipango. Chochote unafanya weka Mungu. Kama ni cha biashara weka Mungu. Kama unataka kufanya biashara weka Mungu. Kama umeajiriwa weka. Ukiweka Mungu katika biashara yako na umpatie haki yake. Nimesema yuko kampuni lazima upatie mtu haki yake. Na kwa sababu yeye lazima aingie pale, upende usipende, usipomweka pale wewe hakuna kitu mahali unaenda. Ndio unakuta watu wanafanya kazi leo, biashara inaanguka. Mtu anaanza kitu aendelee, pesa inaingia kwa mifuko, kama vile kitabu ya Hagai kinasema, ni kama mifuko imetoboka, ni kama unafanya karibu na mto, unavaa koti na upati na usikii joto. Kwa hivyo maandiko imesema usiweke mambo yote kwa akili yako, weka Mungu mbele, weka Mungu mbele. Kwa hivyo jambo lolote unafanya, number 1, unajua hapa ni Mungu. Ukipangia watoto wako karo, ukipanga vile utaenda ng'ambo, ukipanga vile utanunua nguo, ukipanga vile utajenga nyumba, ukipanga vile utanunua gari, ukipanga vile utanunua ndege, mpango yako kwanza uweke nani?
Njia zako zote mkiri yeye.
Mukiri yeye. Yaani unakiri Mungu. Yaani kila kitu si wewe unasema. Na hapa ndio watu wengi tumekosea, wapendwa. Hapa mambo ya kukiri Mungu ndio tumeanguka. Kama mtoto amesoma amepita mtihani, unaendaka ukiambia watu, hey, mtoto wangu si kama wako. Wangu, hey, wangu anasomaga. Hata alikuwa amepata A. Kuna Mungu umeweka hapo? Hey, wacha nikuambie, nilinunua ng'ombe. Ile ng'ombe inatoka kilo 30. Hey, mimi sikagi na mang'ombe kama yeye yule metikai. Hapo kuna Mungu? Eh? Leo umenionaje? Gai, gai. Umeona vile nimehubiri leo? Rika ya masaka. Nilikuwa narukaruka. Unaona? Hapo kuna Mungu. Lazima kwanza ukiri. Ukiri Mungu ni kwamba chochote unafanya unaweka Mungu mbele. Kama ni jambo lolote unasema Mungu amesaidia mtoto wangu amepita. Mungu amenisaidia biashara yangu imefanya. Mungu amenisaidia nimepata milioni. Mungu, yani unakiri Mungu. Mungu anajipenda sana. Ambia mwenzako Mungu anajipenda sana.
Mungu
Kwa kila jambo ukiri Bwana. Kwa kila jambo lolote ufanya unakiri Mungu. Aidha ni kwa shida, aidha ni kwa jambo gani, unakiri Mungu. Mungu anatenda wakati wote unafanya jambo. Kiri Mungu. Unaambia Mungu hapo tumefika ni Mungu. Na ndio unasikia hata wakati mwingi kila siku nikitangaza matangazo nasemaga nashukuru Mungu hata kama mmefanya jambo zuri. Nashukuru Mungu mlitoa mafundo. Nashukuru Mungu kwa wale wanaoshaka kanisa. Ninashukuru Mungu kwa sababu ya wale watasaidia kulipa TV. Sijawahi shukuru mwanadamu. Nasemaga nashukuru. Unasikiaga? Chochote unafanya unakiri Mungu. Katika biashara yako unakiri. Katika maongeo yako unakiri.
Mungu.
Ukiamuka unakiri.
Mungu.
Kukiri Mungu ni kutoa sauti yako ya kwamba Mungu, ninajua hapa sio mimi. Hii biashara ninafanya, ninajua sio mimi. Hii kazi ninafanya, ninajua sio mimi. Ninajua ni wewe. Hiyo habari njema, soma hiyo mstari mwingine.
Umtambue Mungu katika kila ufanyaro.
Aha, utabue Mungu katika kila chochote.
Ufanyaro.
Kutabua mtu ni kufanya nini? How comes we brother unaitwa Thuo? Simama hapa Thuo. Kutabua mtu. Mimi ninajua Thuo, lakini simtabui. Simtabui. Najua Thuo, namuonaga hapo, lakini simtabui juu simjui zaidi. Is it true?
Yes.
Kuna kujua na kutabua. Ninatabua apostolo ni muombaji, ninatabua apostolo ni muombaji, namtabua. Unatabua Mungu ya kwamba yeye ndiye amefanya, yeye ndiye ameniinua, yeye ndiye amenifikisha hapo, yeye ndiye ameniamusha, yeye ndiye amenipatia. Wakati unamtabua hautasahau na tena. Simuseme hiyo.
Simrudie.
10%.
Mtu unamtambua. Unajua sometimes wacha niongee. Huyu ninamjua, simtambui. Sijui kwa undani. Najua dhuo, lakini simjui kwa undani. Sijui yeye, ninajua ni anakuwa hapo mbele, anakaa, namjua, lakini simtambui. No relationship, no relation. Hatuna uhusiano.
Yes.
Mtu unatambua, mnajuana ndani. Unamjua huyu mtu ndiye amefanya nifike hapo. Kwa hivyo hata nikifanya chochote, nikikula na nikikunywa, ninatambua ni yeye amefanya nifike wapi? Kwani mnataka Biblia si nofo? Soma ikaa chini. Biblia sio nofo. Sema utambue Mungu kwa kila jambo ufanyalo.
Amen.
Si useme hivyo mwalimu. Utambue Mungu kwa chochote ufanyalo.
Mwe Mungu kwa kila jambo. Yes.
Wewe sema kwa ile biashara unafanya, hata kama ni pesa ulipatiwa, haukupatiwa kwa sababu unajulikana, au kwa sababu uko na jina kubwa, au kwa sababu uko na sura mzuri.
Yes. Yes.
Ulipatiwa kwa sababu ya Jehova.
Amen.
Umukiri na umutambue.
Amen.
Do you understand?
Amen. Yes.
Unamtambua.
Ndio.
Sijui nitakuambiaje. Kwa mfano, kuna huyu mtu alikufa, alikuwa na kesi ya ICC, ni kweli? Anaitwa nani? Yebei. Yebei kumesemekana alikufa. Na kukasemekana kuna mwili imepatikana huko kunaitwa nini? Voi. Na nikaona mtu ya kwanza yule alibebwa ni bibi yake. Kwa nini? Kwanza hata si ndugu yake. Kwa nini ni bibi yake? Why? Anamtambua.
Yes.
Anajua mzee kutoka hapa ni viti ngapi? Kutoka hapa ni viti ngapi?
Yes. Amen.
What do you mean my brother?
Yes.
Anamtambua.
Yes.
Mnanishika?
Amen.
Ndio kwanza akapelekwa. Hata saa hii news ikiongea haisemi ndugu yake, inaanza bibi yake anasema 90%.
Yes. Yes. Amen.
Hata kama hana nyama, mifupa ni yake.
Yes.
Anamjua mpaka ndani. Wewe unajua Pastor Mwai hapa, you don't know ndani. Kama niko na kilema haujui.
Yes.
Kama hapa hii imekaa hivi haujui.
Yes.
Lakini kuna ule anajua. My brother, there is God anakujua zaidi.
Amen. Yes.
Kuna Jehova anakutambua sana.
Ndio.
Na huyo Jehova anataka umutabue.
Yes. Hallelujah. Amen.
Kwani tunataka kujifanya hatujui? Na tunamjua yeye ndiye tumetufanyia hivyo.
Yes.
Tunajifanya hatujui, tukipata mshahara saa hiyo wakati kuna shida. Ni rafiki mzuri. Mkai, unifungulie njia. Nikipata mshahara hii baba unyanyupa ipatikane na shule na nitakutolea. Lakini ikifika mwisho wa mwezi sasa gai Mungu. Najua hata nilikuwa na kadeni sikuwa nimelipa kadi. Si unisamehe God. Hata sasa sie Mungu unaelewa. Anaelewaje? Na umtabui. Sasa ndio unakuta nyumba magonjwa ta. Kila siku ni hospitali, kila mwisho wa mwezi hospitali. Kama sio hospitali, shosho nyumbani amegojeka. Kama sio shosho, madhe alingoko na ng'ombe akikamua.
Yes.
Akapigwa teke ta. Sasa unaenda kumwangalia, pesa yote inaishia kwa barabara. Na ile unatumia kwa hospitali ni mingi kuliko ile agreement yako na Jehova ya te.
Percent.
Is it true or true or wrong?
Through.
Am I talking the truth?
Yes.
Naongea ukweli.
Yes.
Unakuta, sikia, unakuta ile mahasara umeenda ukihesabu kwa mwezi mmoja, umeenda double ya ile ungetoa. Na ndio unakuta tunaishi na shida. Nitakuletea, niko na nitakuletea mahali, ngoja. Nitakuletea sababu hebu soma kwanza, ngoja itakuja, itafika hapo, sitaki kwanza kuguza hapo. Hebu soma dadi.
Naye atazinyosha njia zako.
Naye ukimtambua, sikia, ukimtambua. Sasa nikitabua huyu brother, nimemtambua. Huyu brother anaitwa Thuo. Huyu brother ni mjuani wa Jesus Winner. Huyu brother ameokoka.
Yes.
Huyu brother ni mshirika wetu. Huyu brother nikimtambua atanyosha Njia zetu.
Amen. Yes.
Wakati amemtambua, naye Jehova wakati umemtambua ananyosha njia zako.
Yes. Amen.
Ndio unakuta watu wengine mambo yao ni straight. Mambo yao inaendaka mzuri. Wewe unasemaga pengine ule pastor namuombeaga mzuri. No, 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 no. Wewe ndio umekataa kutambua, naye njia zako zinaenda kobo.
Amen.
Kama njia si janyoroka inaendagaje? Si amesema atanyorosha njia. Kwa hivyo kama utoagi tai, njia yako imeenda. Na ndio unakuta hata ukipata mshahara ni kama mshahara imeibiwa ukiwa kwa barabara. Hata pesa ukitoa 1000 unafanya shopping, unanunua kashukari kuota, tumafuta kuota, hiyo ingine ukiweka hujui kule zilienda. Na watu wengi wako hivyo hapa.
Amen. Yes.
Ni ukweli au ni uongo?
Ni kweli.
Ni ukweli au ni uongo?
Ni kweli.
Hiyo pesa inafanya nini?
Naye.
Haukumtambua, na yeye amefanya njia zako ziwe kopokopo.
Yes.
Unasikia kuna dada aliniambia pastor kwa message, akaniandikia akaniambia, pastor, mimi nafanya kazi ya maid upande wa Kileleshwa, na hiyo kazi siwezi acha haraka. Akaniambia hiyo kazi nafanya pastor imenipatia ploti 3 na nimesomesha mtoto wangu mpaka university. Mpaka uniambie mtu ameandikwa kwa nyumba maid ni pesa ngapi anapata?
University.
Si ni kidogo?
Yes.
Lakini kuna njia pengine ametambua Mungu. Mungu naye amenyosha njia zake. Chochote kidogo anapata hakiwezi kuibiwa na shetani, kinafanya kazi yake. Watu wengi hapa hamungekuwa maskini, lakini hamtambui Mungu. Tunatambuaga Mungu tukirukaruka, kayoyo wa kiroho ndimwende. Hapo ndio tunagosha na mdomo. Mungu hakuragi madomo, anakuraga haki yake.
Amen.
Huwezi kumwambia ati Mungu nilifanya kazi yako kampuni nikapata 4 million lakini yako nilisahau. Nitakushukuru asante. Hata kula hiyo kurukaruka kwako, hiyo ni yako na watu yenu.
Yes. Amen.
Hiyo ni kujienjoy.
Yes.
Ambia mwenzako lazima utambue Jehova.
Lazima utambue Jehova.
Mwambie lazima umtambue kwa chochote ufanyalo, na ukimtambua atafanya njia yako inyooke.
Lazima umtambue. Yes. Amen.
Kunyoroka, mtu ambaye hana deni na Mungu, mtu ambaye ni straight. Mungu hawezi kubali tumagonjwa tunakuja tunakupiga. Kama ulikuwa unataka kununua gari, kitu inakuja na kugoga, unasikia pesa imeenda. Ukitaka kufanya jambo unasikia umegogwa, umetolewa katika hiyo mpango ya baraka. Sasa umeishi maisha ya kujaribu, hakuna kitu kinaendelea, kwa sababu ulitoa Mungu kwa mpango naye akakutoa. Kama hauna mpango kwa Mungu, utauliza nani? Hiyo hata ukishinda ukilalamika hapo ukiambia pastor ulinihudumia, sijui ikafanyika, hakuna. The problem is not the pastor, the problem is you. The problem is not God, the problem is, uliza mwenzako, umeweka Mungu katika mpango?
Umeweka Mungu katika mpango.
Si umuulize.
Umeweka Mungu katika mpango.
Tumesikia kwanza unamtambua, unamweka katika mpango, naye anafanya njia zako zinafanya nini?
Yes. Ndio. Zinanyooka.
Yeah, lazima akujue, lazima mjuane vyema.
Amen.
Uhusiano wako na Mungu ni gani? Eh? Lazima akujue. Eh? Huyo mama nisikia akisema 90% huyo ni bwana yangu. Na watu wakasemeka, nafikiri sasa serikali itaangalia DNA yake kama hiyo itaingia. Lakini amejua kwa sababu anajua hata bwana yake. Eh? Ulimi wake iko size gani? Si anajua akitoa ulimi iko size gani?
Amen.
Si anajua kama mafua inamsukumaka mpaka wapi?
Yes.
Anajua. Ambia mwenzako huyo mama anajua.
Huyo mama anajua.
Hawezi kosea.
Yes.
Na kama mko na uhusiano na Jehova hawezi kosea.
Amen.
Ambia mwenzako hawezi kosea.
Hawezi kosea.
Wewe ndio unaweza kosea, Mungu hawezi kosea.
Yes.
Wewe ndiye alikuumba, masikio ni yeye alikupatia, mdomo ni yeye alikupatia, meno hiyo imekaa nje na hiyo imekaa ndani ni yeye alikupatia.
Amen.
Kwa nini Mungu asijue? Anakuelewa.
Yes.
Hata wakati unatakajaga unatoka anajua.
Amen.
Sasa hivi umeweka rekodi kwa nyumba, wiki hii tunakula mchele Monday, ugali Friday, nyama siku fulani. Kuna rekodi ya Mungu iko kwa nyumba?
Hakuna.
Ha? Kuna mtu ako na rekodi hapa ameandikia Mungu hapo? Hakuna. Umeandika mpaka ya karo, karo naiona hapo, umeandika uniform, umeandika ile nyumba mtahama, umeandika, lakini hakuna mahali unaandika Mungu. Kwa hivyo hata ndio unaonaga tukihama tunaenda kwa nyumba, badala tutoke kwa nyumba iko na mapepo twende nyumba mzuri, tunarudi kupigwa na mapepo. Sasa kazi yako ni kushida hapo ukifirigika. Juu hautabui Mungu naye hakutabui. Hamuna uhusiano. Na unajua one thing, wacha nikuulize. Saa hii kama wewe Tuseme wewe si wa kampuni ya Safaricom, utaenda kwa Safaricom kuitisha pesa?
Hapana.
Wacha niulize, kama wewe si wa kampuni ya unga, unaweza kwenda kwa unga kuitisha haki yako? Utaitisha wapi na hauna kitu pale? That's a problem.